Msanii wa Singeli wengi hawaamini hicho kitu, kwamba wengi walikuwa hawaamini kwenye social network. Wanaamini akitoa nyimbo atapeleka kwenye bodaboda, kwenye nini. Sasa hicho kitu ndio maana sisi hatukitaki. Tunachotaka mziki wetu ufike mbali. Ufike mbali kivipi? Maana yake tukisema mziki umekua, leo msanii wa nje aje kuomba collaboration Tanzania na msanii wa Singeli, au tusikie kwamba msanii wa Marekani kaimba mziki wa Singeli, msanii wa South Africa kaimba mziki wa Singeli.
Na msanii wa Singeli. Singeli.
Sio kwamba leo Tanzania tunaimba mapiano. Is not fair. Yaani sisi tunachotakiwa tu, yani ukue mziki. Ili kukua sasa ni lazima tuunganishe nguvu tuweze kuikonka dunia. Huwezi kuikonka dunia ukiwa na wasanii wachache. Leo unasema Singeli to the world, afu na wasanii watano tu wanafanya vizuri.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Morgan Kalista Master, the King Master Buffalo. Leo tuko na ugeni, tumetembelewa na mjumbe kutoka Baraza la Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo, anaitwa Fred Felix. Huyu anaunda chama cha wale wasanii wa Singeli Tanzania. Bwana Felix, mambo vipi?
Ah, safi bro.
Uko poa?
Kama kawaida.
Bwana, wewe pia ni msanii ukiachana na masuala ya kuwa kiongozi katika chama cha wasanii wa Singeli Tanzania, na jina lako unatumia Nyota Tiger, si ndio bwana?
Ndio. Yeah.
Sawa, hem tuambie kuna ugumu gani kufanya kazi kama msanii lakini pia unasimamia sehemu kubwa ya wasanii wa Singeli, na ukiangalia Singeli ni ya moto, matukio ni mengi. Kuna uzito gani hasa kwenye kufanya kazi kama msanii pia na kiongozi?
Ugumu upo ni mwingi kwa sababu ni binadamu na pia huwezi kuwasimamia watu wengi na kila mtu ana uelewa wake, ni changamoto. Unaweza ikatokea kwa mfano deals moja labda inahitajika wasanii watatu na wewe ukaambiwa tunahitaji wasanii watatu. Kwa unaweza kwa sababu wewe ukapoint kwa wasanii ambao wanahitajika ukawapeleka, lakini kwa sababu umeenda unasema bana ngoja waende hawa bado hawa, na pia watakuja watalalamika kwa nini mwachagua watu fulani na sisi ukatuacha. Ndio changamoto inapoanzia.
Yes, kuna issue ya wasanii wa Singeli, baadhi ya nyimbo zao kuwa na maneno kidogo magumu, maneno yale yenye ukakasi ambayo kwenye jamii hayakubariki. Wewe ukiwa kama kiongozi unachukua jukumu gani haswa kuwaelekeza baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanatumia maneno ya matusi labda niseme na nini, baadaye inakuja kuleta shida, unaitwa BASATA. Hem, niambie wewe kama kiongozi una play part gani kwenye kuwaelekeza kwenye chama sasa cha wasanii wa Singeli ili kesho na kesho kutwa tupate jamii bora ya nyimbo za Singeli na wasanii kiujumla?
Na mimi naweza nikasema tu kwamba nikatolea ufafanuzi kwa hilo kwa sababu kwa sasa hivi mimi sina msanii ambaye ni mwanachama wangu ambaye anatoa nyimbo ikawa na matusi. Najua hata nyimbo za matusi zipo hata kwenye Bongo Flava, watu wanatoa nyimbo lakini zinakuwa ziko nje na maadili yetu kama sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hata sisi wasanii wetu wasanii wangu kwenye chama changu cha muziki wa Singeli, wasanii wanaenda kufuata protocol zetu.
Yeah.
Kwa sababu pia unapokuja kujisajili kwetu ni lazima umepitia pia BASATA. Lazima ujue sheria na kanuni zetu. Unaona? Ndo tunafanya hivyo.
Ukiachana na nyimbo tu, kuna hii issue ya kwenye majukwaa ya Singeli, majukwaa ya show za Singeli.
Yeah. Ndio.
Nagusia sana Singeli kwa sababu wewe ndo mtu wao huko, unajua unasimamia, wewe ni katibu, yani ni mtu mtendaji.
Yeah.
Kuna hilo pia hilo jambo la kuwepo kwa lugha ambazo ni hazifai kwa jamii. Hii nayo imekaaje? Inawezekana kwenye nyimbo unakuta msanii haimbi matusi kwenye nyimbo, lakini anapokuja kuperform kwenye majukwaa, hata kama ni saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 10 watoto wamelala, hatukatai. Lakini kumbuka zile nyimbo baadaye kwenye mitandao zitakuja, mtu atakuja kuziona asubuhi, na huenda simu siku hizi kama unavyojua watoto wanakuwa simu wako karibu nazo sana. Nyinyi mnachukua jukumu gani hasa kutengeneza jamii ambayo inakuwa haina mambo hayo?
Kwanza watu wengi wanaamini kwamba, lazima niseme kwanza kwamba kupitia hicho kitu kinasababisha sana watu wengi au wazazi wanaamini kwamba mziki wa Singeli ni mziki wa watu wauni. Kwa hiyo ili kuweza kulifanya hilo kitu, kufanya hicho kitu, tumeamua kuambia kwamba ili waweze kufanya hicho kitu kiwe vizuri, ni lazima watu tufanye vizuri, tusiimbe nyimbo za matusi. Ingawa wanasema 90% watu wanaopenda mziki wa Singeli labda nao pia ni wauni, hawana akili vizuri, lakini hilo mimi nakataa. Kwa sababu huu ni mziki, vijana wengi walikuwa ni wauni, vijana wengi walikuwa wezi, waliamua kuacha, wakaamua kuingia kwenye mziki.
Yeah. That's true. Sure.
Na ndio maana kupitia huu mziki wa Singeli umewapa ajira vijana wengi. Na ndio maana hata sisi ni ngumu, najua kuja First one kuanza kumwambia mtu asifanye kitu fulani inakuwa ni ugumu. Lakini kwa sababu tushaweka protocol kwamba matusi hatutaki kwenye shows.
Mm. Mm.
Matusi hatutaki. Na ndio maana mimi sina msanii ambaye yupo kwenye chama changu anaenda kwenye shows anaimba matusi.
Mm.
Yaani lazima tunamuita kwa sababu kwenye chama tuna mtu wa kamati ya maadili tunayo.
Mm.
Tuna mtu wetu kwa ajili mwalimu wa nidhamu yupo. Kwa ukizingua wewe yule anakukalisha chini, unapigwa na nilia, au ikitokea jambo wewe uitwi, unakaa nyumbani.
Mm. Mm.
Ndio tunavyoenda kwa mpango huo.
Kwa hiyo mnawabana kwenye namna ambavyo watakuwa wanapata zile shows na nini, mnawabana hapo kama chama.
Yeah. Na ukiangalia 90% watu wanaoimba hizo nyimbo ni wale vijana ambao bado hawajajisajili kwenye chama.
Mm. Mm.
BASATA bado hawatambui, kwenye chama bado hatuwatambui, kwa bado wapo mtaani.
Mm.
Ni wale wasanii ambao unakuta kuna wasanii wengi, kuna msanii performer tuseme, tunazungumzia msanii performance, hana nyimbo hiti, lakini akiingia kwenye stage anaweza kuondoka na kijiji.
Mm. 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 Yeah, Singeli ipo hivyo.
Iko hivyo. Yaani mtu hana nini lakini akiingia kwenye stage anaondoka na kijiji.
Naamini. Mm.
Ndio tunazungumzia wale. Sasa wale hawajajisajili BASATA.
Mm.
Wale hatuwatambui bado kama sisi chama cha mziki. Kwa hiyo ili tuweze kuwachukua wote wawe kitu kimoja, na ndio maana tunasema kwamba tupo kwenye zoezi la kuhamasisha watu, wasanii wote ambao wanajijua yeye ni msanii wa Singeli, aje ajiunge kwenye chama, afuate protocol, akajiunge BASATA, afuate taratibu ili kuweza kupata mafao vizuri, kwa sababu unapokuwa umejisajili pia ni rahisi sana kuweza kupambaniwa kwenye haki yako ya msingi. Huwezi kupata haki yako ya msingi kwa sababu kama hujajiregister.
Mm.
Yeah.
Sawa. Inakuwa kwa namna gani msanii anakuwa hajajisajili na bado anaruhusiwa kuendelea kufanya show? Wewe kama mjumbe, huwa mnaambiwa nini na Baraza la Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo? Huwa mnaambiwa nini? Yaani unakuta msanii kama wewe unayemzungumzia hajajisajili popote na anafanya kazi za sanaa na kwenye majukwaa anaenda na shows anapata na ni nyingi, anazunguka Tanzania nzima, anachukua pesa na nini, lakini baraza alimfahamu. Hii imekaaje hii?
Hiyo ipo.
Baraza linaweza vipi kumonitor na nyinyi linawaambia nini kuhusu watu wenu ukiwa kama katibu?
Kwanza huwezi kwenda kufanya shows nje kama BASATA haikutambui.
Nje unamaanisha wapi?
Kwa mfano nje na Tanzania tuseme, au uende Kenya au wapi, huwezi kwenda kufanya shows bila kitambulisho kutoka BASATA, kwenye chama cha muziki, kutoka kwenye shirika, kwenye taasisi ambayo ni BASATA.
Mm.
Ile lazima ikupe uthibitisho, huyu ni msanii wetu, tunamtambua. Ndio unaweza kufanya kazi sehemu yoyote.
Mm. Mm.
Hata sisi unapokuwa umejisajili pia ni nzuri. Wewe unaweza kushuti video sehemu yoyote ukiwa na kitambulisho cha sanaa, BASATA kinakutambua, chama cha muziki unacho kitambulisho sehemu yoyote. Hata mtu akikukamata ni rahisi sana kukusaidia kupitia hivyo vitambulisho.
Sawa, unawasaidia vipi vijana ambao bado wanawaza kwamba natakiwa niende BASATA nikajisajili? Utaratibu umekaaje kwa hawa ambao wana perform bila kutambulika BASATA na bila kutambulika katika chama ambacho wewe ni katibu wake?
Mimi nilikuwa na wahusia tu vijana kwamba waje, unajua hata mama unajua na mwanao anafanya muziki wa Singeli, aje ajisajili, aende akajirasimishe kule. Ukishajirasimisha ni rahisi sana kupata deals. Kwa hiyo inapotokea jambo sije baadaye mtu akaanza kusema kwamba kwa nini mimi sipate fursa, labda au upate fursa kwa sababu upo nje ya kwa nini? Upo nje ya nini?
Mm.
Ya nani? Ya mfumo ya tuseme.
Mfumo wa kujisajili ya.
Yaani ukishakuwa kwenye mfumo vitu vingi lazima uvipate.
Mm.
Kwa sababu wengi wanalalamika kwa sababu hawapo kwenye mfumo. Tukija kwenye upande wa BASATA, BASATA ikiwa kuna jambo la kiserikali, msanii yoyote ambaye upo BASATA utapigiwa simu.
Mm. Na ndio wao wanalalamika, wanasema oh, tunamwona fulani na fulani tu kwenye majukwaa ya chama fulani wanafanya shows na nini, sisi mbona hatuitwi, inakuwaje nini nini? Inaonekana kama kuna hali ya upendeleo hivi, kumbe ni sababu inaweza kuwa ni wao kutokujisajili kwenye mfumo wa kiserikali ambao ni wa Baraza la Sanaa Tanzania, si ndio?
Yeah, lakini kwa hapo pia tunaweza tukafanya hicho kitu kwa sababu tukasema kwamba kwa sababu yule hajajisajili BASATA.
Mm.
Ili uweze kupata hivyo vitu pia, hata kama umejisajili BASATA, kama huna kiongozi bora kwenye chama chako cha mziki, manake huwezi kupata kitu yoyote.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukishakuwa na kiongozi bora, manake yule ndo anaweza, kwa sababu unapokuwa katibu au mwenyekiti wa chama unakuwa ni mjumbe upande wa BASATA.
Yeah, sure. Mm.
Manake kila kinachotendeka kule wewe utajua. BASATA inaandaa nini utajua. Kwa sababu tasnia yetu imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti.
Kuna rais wa mziki, mziki wote. Katika miziki sasa ndio imegawanyika. Chama cha mziki wa Bongo Flava, chama cha mziki wa Singeli, chama cha mziki wa Taarabu. Kwa hiyo ili uweze kupenetrate kule ni lazima uwe na mtu ambaye ana uchungu na nyie. Wengi wanalalamika kwa sababu gani? Unakuta mmepata kiongozi, ila kwa sababu yeye na matakwa yake yeye anaamua kuwabagua watu, labda kwa sababu na watu fulani sielewani nao, siwezi nikakuleta kwenye issue yangu. Kwa sababu naelewana na yule, issue ya kiserikali imetokea, siwezi nikakuita.
Hilo jambo umewahi kulisikia kabisa?
Hiyo ipo.
Yaani lawama ambazo zinafika kwenye dawati lako.
Yaani ni lawama nyingi sana zipo.
Msanii gani ambaye alileta hizo lawama?
Hiyo ipo, siwezi kuitaja kwa sasa hivi kwa sababu ni wengi. Yaani ni wengi na wengine wapo kwenye, ni wengi na wengine wapo labda kwenye upande wa mtu ambaye pia ndo anafanya hicho kitu, kwamba mimi kwa sababu nipo huku, oya nisaidie, hebu tupambanie kwa sababu tupo huku, lakini huyu mtu mbona anatunyonya sana.
Ni wasanii wakubwa labda au ni wadogo?
Yeah, hivyo vitu vipo.
Yaani unamaanisha kwamba kuna kiongozi wa chama ndani labda muziki wa Bongo Flava
Yeah, man. Au Singeli,
au Singeli au wapi, analalamika kwamba huyu mtu mbona ni rais wetu lakini hatusaidii
au anapenda kuwakumbatia wasanii wachache kwa sababu wanampa manufaa yeye binafsi, sio kwa watu wengine.
wachache.
Mziki sasa hivi wa Singeli umepewa heshima kubwa sana Tanzania. Leo ukimchukua msanii wa Singeli na mchekeshaji tu, huwezi ukalinganisha maisha yao. Mchekeshaji ana maisha mazuri. Msanii wa Singeli ambaye ndo tumepewa kitu kikubwa lakini hana maisha, unamkuta yuko mtaani.
Msanii gani ambaye wa mchekeshaji wewe unaona ana maisha mazuri labda?
Mimi yani ni wengi sana.
Nitajie mmoja wapo.
Yaani tukimzungumzia nani, da wengi sana, yani siwezi kuwataja.
Nani, Anko Zala au nani?
Sana wengi sana. Wengi nikisema kuwataja siwamalizi.
Nitajie tu hata watatu ambao unawafahamu kwamba hawa wana maisha mazuri kuliko hata baadhi ya wasanii.
Hata watatu.
Yes. Mwingine wa pili?
Leonardo, kuna huyu nani huyu Eliudi.
LUDS watatu.
Tukimalizana na Eliudi tena ni wengi, Madevu.
Okay.
Alafu tunakuja kuna wengine unakuta mwingine ni mchekeshaji tu wa mtandaoni, TikTok tu, lakini angalia life yake. Anaingiza income ya kutosha. Kwa sababu gani? Pia kuna changamoto kubwa ya wasanii kujitambua. Alafu muziki sio kurekodi tu na kuachia video na kupeleka kwenye media umemaliza.
Sio kurekodi.
Muziki una vitu vingi, muziki ni mpana. Ukienda shule ukausomea muziki unaujua muziki uko vipi. Muziki lazima ujue unapoachia nyimbo, kuna vitu vingi vya kufanya nje ya nini? Ya muziki ambao unaupeleka kwenye media. Ili uweze kufika ni lazima uangalie digital platforms, nyimbo zako unazifanya fanya vipi ziweze kupenetrate kimataifa. Ni lazima ujue hivyo vitu. Kwa wasanii wengi hawajui hicho kitu. Msanii wa Singeli wengi hawaamini hicho kitu, kwamba wengi walikuwa hawaamini kwenye social network. Wanaamini akitoa nyimbo atapeleka kwenye bodaboda, kwenye nini. Sasa hicho kitu ndio maana sisi hatukitaki. Tunachotaka mziki wetu ufike mbali. Ufike mbali kivipi? Maana yake tukisema mziki umekua, leo msanii wa nje aje kuomba collaboration Tanzania na msanii wa Singeli, au tusikie kwamba msanii wa Marekani kaimba mziki wa Singeli, msanii wa South Africa kaimba mziki wa Singeli.
Na msanii wa Singeli. Singeli.
Sio kwamba leo Tanzania tunaimba mapiano. Is not fair. Yaani sisi tunachotakiwa tu, yani ukue mziki. Ili kukua sasa ni lazima tuunganishe nguvu tuweze kuikonka dunia. Huwezi kuikonka dunia ukiwa na wasanii wachache. Leo unasema Singeli to the world, afu na wasanii watano tu wanafanya vizuri. Hii haiwezekani bro.
Kwa hiyo kwenye mlango wa kukaribisha wasanii wapya ambao ni wa Singeli, kwa upande wako unaweza kuwa ni kiongozi unaruhusu hivyo, lakini tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wasanii wakishakuwa wakubwa wako pale huwa hawapendi kuona baadhi ya vipaji vingine vinakuja.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe unapambana vipi na hiyo changamoto?
Hiyo ni changamoto kwa sababu najaribu kuwaelekeza sana. Sometimes tunapokaa kikao nawaelekeza. Jamani, ili mziki uweze kufika mbali, ni lazima tukubali kuwanyanyua waliopo chini ili waweze kwenda mbele. Hatuwezi kwenda mbele tukiwa na wasanii wawili, watatu, wanne. Kwa sababu riziki iko na kitu kimoja. Hata ukifanya kazi sehemu fulani, ikishafikia muda pale riziki huwezi kupata chochote. Itakata, watakuja wengine. Kwa kabla riziki yako haijakata, inua na wengine. Huwezi kushindana wewe na wasanii wa Bongo Flava. Leo wasanii wa Singeli anashindwa kuimba nyimbo yake ya kutunga, anaimba nyimbo ya msanii wa Bongo Flava. Manake wewe mwenyewe unaonekana huna uwezo kuweza kufikiria. Lengo kwamba wewe buni kitu chako. Tuunganishe nguvu.
Lakini hapo hapo nikukatishe, katibu,
Naam.
Muziki wa Bongo Flava umeanza kabla ya Singeli, si ndio?
Na yeah, na
Kuna baadhi ya radha ambazo ukiziweka kwenye midundo ya Singeli watu wanapenda. Kwa mfano nitakutajia msanii ambaye huwa anakopi baadhi ya mistari ya kwenye Bongo Flava na kuileta kwenye Singeli, na ina make sense sana na inafanya watu wanapenda.
ndio ndio kwenye singeli. Naam,
Ukimtaja Dogo Elisha, ukimtaja wakina KP, au ni wasanii ambao wamekuja kwenye hii generation ya Gen Z, lakini wanafanya vizuri kwa kukopi baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika zamani kwenye nyimbo za zamani za Bongo Flava.
ndio.
Hiyo inaleta ladha zaidi. Sio unataka kuniambia kwamba wameshindwa kufikiria namna ya kutunga au wanatamani kuleta ubunifu na kurudisha ile vibe ya kipindi kile ambacho ilikuwepo kwenye aina ya muziki wa Bongo Flava hip hop?
Yaani maana yake ukiweza kufanya hivyo vitu kukopi na maana yake hiyo inaitwa kukopi na kupaste, huwezi kufanya kitu kizuri. Maana yake huwezi kukua. Maana yake utakuja kujikuta unaishia pale pale, mziki hauwezi kukua. Maana yake hata watu waliopo nje watasema hawa watu hawana fikra ya kuweza kufikiria. Maana yake wanataka kukopi tu vitu vya zamani waweke hapa. Njoo na kitu chako, tengeneza kitu kizuri kiende. Ili uweze kushindana na mziki mwingine ni lazima utumie akili. Na ndio maana leo wasanii wa Bongo Flava mbona hawakuweza kuwakopi watu wa dansi? Walikuwa wanaimba nyimbo zao peke yao. Ukimsikiliza mtu wa dansi anaimba peke, anaimba ingawa kuimbaji ni ule ule, melody sio zile zile, lakini utakuta dansi ameimba tofauti, Bongo Flava ukisikiliza Bongo Flava tofauti. Ukipenda kuimba kopi huwezi kuendelea popote. Na hakuna anaimba kopi akaendelea kwenye maisha, tabaki hapo hapo, huwezi kunyanyua hatua.
Sawa. Kwa hiyo huu ni ujumbe wao kwa wasanii wanaokopi nyimbo za Bongo Flava, either hiyo za kuimba ama hip hop, kuzipeleka kwenye Singeli.
Yeah. Kwenye singeli.
Wewe kama katibu wa wasanii wa Singeli Tanzania unasema kwamba hawatofika, ina hilo ndo neno lako.
Naam. Mbali. Neno langu kwa sababu sije kuona mtu anaimba kopi akafanikiwa. Unaimba kopi utaenda kuimba kwenye baa utapewa hivyo vitu. Msanii mwingine atakuita wewe ukafanye show, hawezi kukuita kwa sababu ya wewe unaimba kopi. Atamhitaji msanii mwenyewe mwenye nyimbo. Mtahitaji msanii mwenyewe, unakuja kuniimbia kopi namtaka msanii nimuone aliyoimba. Kwa hiyo wewe utaishia kuimba baa, wanakupa vihela vyako vidogo, utaishia pale. Na ndio maana hakuna mtu anaimba kopi akawa star. Nani nitajie?